Hichi cha miezi mitatu iliyokuwepo, tumekabiliwa na tukio kubwa la ubakaji wa watoto na watu wasiojulikana. Tukio hili linatumiza sana sana, kwa sababu wanaochukua watoto wetu wanawafanyia vitendo ambavyo vilikuwa sivyo, na wale watu hatuwajui wako wapi. Kwa hiyo sijui mtatusaidiaje katika kuliondosha hili tatizo lisiwepo tena.
Kukosekana kwa mradi wa jimbo ili kusaidia kutatua changamoto za jimbo ambazo zitawapunguzia mzigo mwakilishi na mbunge pamoja na madiwani. Uhaba wa madarasa katika skuli zetu. Tuna visima vingi vikubwa vya serikali ndani ya jimbo letu, lakini hatunufaiki na maji hayo. Changamoto kubwa ambayo inatusumbua ni umalizaji wa hospitali ya Mbuzini, kutokuwa na gari za jimbo kwa ajili ya shughuli za kijamii. Changamoto ya kiofisi ni kukosekana kompyuta, printer na fotokopi na kukosa ofisi ya jimbo ya kisasa ambayo inatuwezesha kufanya kazi kwa usiri. Kucheleweshwa ujenzi wa barabara ya Kizimbani Miwani ambayo ni muda mrefu haijajengwa, soko la Bububu kuchukuliwa na polisi na wananchi kukosa sehemu ya kufanyia biashara zao na kusababisha shehia na manispaa kukosa mapato. Mambo yaliyojitokeza kijamii: kubomoka kwa daraja ambalo linaunganisha kitongoji cha Kipange, shehia ya Dole na shehia ya Machui, wilaya ya Kati Unguja, daraja ambalo ni tegemeo kubwa kwa wakazi wa eneo letu hilo la Kipange Dole katika kujitafutia riziki zao na wanafunzi kufika shule kwa wakati. Lakini pia kukosekana kwa huduma ya maji safi na salama limekuwa changamoto kubwa kwenye jimbo letu. Takriban maeneo mengi hayapati huduma hii muhimu, hivyo hupelekea kupoteza muda mwingi kushughulikia ufuatiaji wa maji, utafutaji wa maji na kukosa kufanya shughuli zao za maendeleo. Kumekuwa na matukio mengi ya uporaji na ukabaji wakati wa alfajiri na usiku, haswa katika maeneo ya Kijichi na Bububu. Hali hii imewafanya wananchi wetu kuishi kwa wasiwasi na hofu ya kutoka kwenda kutafuta riziki katika maeneo yao ya kazi, ukizingatia wengi wao ni wafanyakazi wa mahotelini na sekta zisizo rasmi ambao hulazimika kutoka muda huo uliotajwa hapo. Namba 4, askari polisi kituo cha Bububu kukamata watu wasio na hatia na kuwadhalilisha baadhi ya wao watu ambao hawahusiani na matukio ya uhalifu. Mfano, kuwakamata watu wakiwa katika shughuli zao za kijamii na wengine kutolewa ndani mwao. Kibaya zaidi ni kudhalilishwa kwa mzee ambaye hana hatia, ambaye ni mfanyakazi wetu wa shirika la utangazaji ZBC, akiwa nyumbani kwake na kudhalilishwa kwa kufungwa mashati na watoto, huku akiwa hana historia ya kufanya kosa lolote. Hali hii imejenga mashaka kwa wananchi, huku wakidhani kuwa kuna mpango maalum wa polisi wa kukamata watu na baadaye kuwatoza faini kwa kuwatoa kituoni. Pia katika zoezi hilo la ukamataji wamekuwa wakiwashirikisha watu ambao hatuwatambui wao ni akina nani, wakiwemo wanafunzi wa kidato cha tatu skuli ya sekondari Bububu, wanashirikiana katika kukamata watu, kitendo ambacho sio sahihi. Maoni yetu, tunashauri kupitia chama, wilaya, mkoa na ofisi kuu, kwa vile sisi chama ndio tunaosimamia serikali, tufanye yafuatayo kuwafanyia uchunguzi hawa askari polisi wa kituo chetu, yawezekana kuna dalili za rushwa. Lakini kuishauri serikali kufanya uchunguzi na upembuzi yakinifu kwa kuwa imechimba visima na kufanya miradi mingi ya maji, lakini mwisho wa siku wananchi hawapati maji. Inawezekana tatizo likawa lipo kwa watendaji, na kama lipo kwao wawajibishwe. Hakuna haja ya kuendelea kubaki na watendaji ambao wanalipwa fedha ambazo ni kodi za wavuja jasho na badala yake hawatekelezi vyema kazi zao.
Jamani, pale kama msitupotujengea choo basi tutaambukizwa na maradhi, kwa sababu konda dereva akishaweka gari yake anakimbilia chini ya migomba. Nilikuwa naomba kwamba kila kituo cha daladala basi viwepo na vyoo vya kujisaidia. Jengine, daladala kama imeandikwa Mbuzini darajani Mnazi Mmoja, basi naomba itoke Mbuzini darajani Mnazi Mmoja. Wakitushusha kwa Baharesa, jamani, tunaumia. Saa nyingine tunakuwa tuna wagonjwa, mama wajawazito hawatufikishi Mnazi Mmoja, inakuwa shida.
Ambayo kwa kweli hili ni swala ambalo la naweza kusema la kitaifa ambalo limetoka kutoka awamu ile ya saba ya Rais Mheshimiwa Dr. Shein mpaka imekuja kilio kwa Rais huyu. Kwa jumla kabisa kwamba majibu yake lile eneo ni kwamba yale malengo yaliyokusudiwa ilikuwa hadhi ya hospitali ya kiwilaya hayakufikia kutokana na pale eneo lenyewe lilipo na kiwanja chenyewe kufika ile hospitali kubwa basi haipo. Sasa nilichokisikia kwamba kuna mazungumzo baina ya Wizara ya Afya na wizara yetu ya Tawala za Mikoa kufanya lile lengo ambalo litakidhi haja pale. Kwa hivyo hilo nilijibu kama Nilivyolipata ujumbe huo, kwa maana kwamba wizara mbili zitakaa zione namna gani ya kujenga hospitali ambayo itafaa kwa wakati huo.
Kwa hivi sasa mimi siwezi kulichukua au siwezi kulitolea fatwa yoyote, kwa sababu na imani kwamba bado Mheshimiwa Rais wa serikali ya awamu ya tatu anaendelea na mchakato mzima wa upeuzi wa watendaji wake. Yeye mwenyewe atajua kwamba nani ananifaa na nani anifai katika utendaji. Kwa hiyo kama itakavyoona mwenyewe mheshimiwa atakuwa ndivyo atakaotoa. Lakini
Wilaya ya Kichama Mfenesini CCM tumekuja katika mkutano na kuziangalia na kuzifanyia kazi changamoto ambazo tumezipata katika mkutano wa leo. Miongoni mwa changamoto ambazo tumezipata katika huu mkutano wa leo, moja wapo ni masuala mazima ya miundombinu na miundombinu ya barabara za ndani pamoja na madaraja, lakini vile vile na masuala mazima ya usafi pia, masuala ya maboma pamoja na masuala ya elimu. Sasa katika utatuzi ama kuzifanyia kazi changamoto hizi, tunaanzia na masuala mazima ya miundombinu barabara. Imelalamikiwa sana, wananchi wamelalamika kuhusiana na vituo vya daladala pamoja na vyoo. Katika swala hili ni kwamba swala la barabara kuu zipo katika serikali kuu na chini ya Wizara ya Ujenzi na Miundombinu, Mawasiliano. Sasa juu ya hilo ni kwamba sisi manispaa tumelichukua hili na tutaliandikia barua kwa mkurugenzi mwenye mamlaka husika ya masuala ya miundombinu. Wananchi wamelalamika vituo vya daladala eneo la Mbuzini, lakini vile vile maeneo ya Mndo. Kwa hivyo maeneo yote haya pamoja na Mbuzini, wenye magari wanaenda mbio. Maeneo yote haya ni kwamba tutaandika sisi manispaa, baraza la manispaa Magharibi kumshauri na kumuomba mkurugenzi husika kwamba eneo la Kijichi na Mndo wawekewe kituo cha daladala ambacho kitawapa unafuu wananchi, watapumzika. Lakini vile vile swala la choo ni kwamba vyoo navo sisi baraza manispaa Magharibi A mimi ndio nahusika masuala ya miundombinu, nitakaa na timu yangu ya management ili kuweza kuweka mpango wa haraka kuhusiana na masuala mazima ya vyoo. Lakini vile vile limezungumzwa swala la maboma na hali ya usafi. Hili ni kwamba pia liko katika mamlaka yetu. Tukijaliwa uhai na uzima, kesho Jumapili, Jumatatu tutaenda kwenye hilo boma, tutawaita wahusika wenyewe na kuwapa misingi ambayo inahitajika. Kwa ufupi, inahitajika kwamba maboma haya yote ni kwamba wenyewe kupitia masheha waweze kuja manispaa, alafu tuwape mwelekezo. Maelekezo ni kwamba maboma yote yazibwe, kwa sababu ikiwa yataachwa wazi, basi baadhi ya watu ambao uelewa wao mdogo watatupa taka mule, alafu vile vile vitendo vya udhalilishaji vinafanyika mule vile. Kwa hivyo swala hili tunalipiga stop kuanzia sasa hivi, ni kwamba maboma yote wenye wahusika waje katika maeneo yetu ya manispaa na wao tuwape njia za kupita. Njia za kupita ziko wazi, ni kwamba maboma yote yanatakiwa yazibwe ili kuepusha uchafu wa mazingira.
Mojawapo ya kazi za kikao hichi ni kufuatilia mambo mbalimbali, kusimamia siasa za Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo letu, lakini kusimamia utekelezaji wa maendeleo na mambo mengine ambayo yanahusiana na utekelezaji wa ilani ndani ya jimbo letu, lakini pia kusimamia mapato na matumizi ambayo yanafanyika ndani ya jimbo letu. Kwa hiyo leo hii hapa tumewaita maafisa mbalimbali wazawa, ukizingatia kuwa tulikuwa na ziara mwezi huu unaomalizika, mwezi huu wa tatu tulikuwa tuna ziara za kupitia kwenye shehia zetu mbalimbali, ziara ambazo tumezipanga kila mwezi tutakuwa tunafanya ziara ndani ya shehia zetu kwenda kuzungumza na wananchi kwa ajili ya kusikiliza kero zao. Kwa hiyo leo tumewaita maafisa mbalimbali ambao wanatoka ndani ya wilaya yetu kwa ajili ya kuja kutoa ufafanuzi wa zile changamoto ambazo tulikutana nazo kwenye shehia zetu. Na nawashukuru sana maafisa wetu kutoka Baraza la Manispaa, lakini pia kutoka wilaya Magharibi, afisa wetu wazawa wamekuja hapa. Maafisa wetu hawa kwa mashirikiano makubwa tunawashukuru, wametutolea ufafanuzi wa zile changamoto ambazo tunakabiliana nazo. Kwa kweli tumepata moyo na tumeona mashirikiano Wametupatia mashirikiano kwa kweli. Nishukuru sana Baraza la Manispaa na wilaya yetu ya Magharibi yeye kwa kutupatia maafisa hao ambao tumeridhika na majibu yao, lakini pia kama sisi chama ndo ambao wasimamizi wa serikali, tunaisimamia serikali, tutahakikisha yale ambayo wametuahidi wanayatekeleza ipasavyo.